1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Watu 10 naomba waingie ndani. Watu 10 naomba waingie ndani tafadhali, kwa hisani ya mbingu. Ni wakati wa mibaraka. It's time for blessings. Watu ingia ndani tupate baraka yenye tulikuwa tunakujia siku ya leo. Sababu kama tutapata baraka yenye tulikuwa tunakujia siku ya leo, basi maandalio ya Sabato haitakuwa kama inavyostahili. Asante. Na ndio bado kuna viti, lakini nashukuru kwa wenye wametii sauti ya Mungu. Hivyo basi, kwa majina ni Patrick Murimi wa Muthee, ama kwa jina lingine Ntamugambi. Wale wanajua Kizungu, Ntamugambi. Nilipigiwa simu asubuhi nikaambiwa kwamba mwenye alikuwa hubiri leo hajaweza kufika. Pastor akaniambia leo sasa itabidi ufunge tai, hasina time. Ndio nikamwambia itabidi ufunge tai niwaambie kitu. Kwa kawaida mimi sikuangi mhubiri, mimi ni mwalimu. Na hivi basi nitawafundisha sababu hiyo ndio wito wangu. Sermon ya leo inasema jipe moyo ndugu yangu. Jipe moyo ndugu yangu. Tukisikia jina jipe moyo ndugu yangu, naamini kuna kitu kinaringi kwa akili. Kuna kitu ambacho huwa inaingia kwa akilini kwamba ukisikia jina jipe moyo ndugu yangu. Kwa muhtasari tasema kwamba jipe moyo, hilo jina ni kwamba tumeitwa kwamba tuwe na imani thabiti yenye tikisiki. Hata dhoruba ikuje ikuwa namna gani, ni kwamba tumeambiwa kwamba tujipe moyo kwamba mambo yatakuwa nini, yatakuwa sawa katika maisha ama katika Ukristo. Naamini kwamba Yesu hakutudanganya kwamba maisha ya Kristo ni rahisi. Ama ni rahisi? Alituambia hivyo. Maisha ya Kristo, maisha ya Kikristo ama kuishi katika ndani ya Kristo si rahisi. Hata mitume naamini hawakuishi rahisi katika ulimwengu. Walikuwa na mambo mengi sana walipitia ndipo waweze kuitwa hilo jina mitume ama wateule. So hata sisi maisha si rahisi katika ulimwengu. Ni kwamba tunaishi tu kwa ahadi ya Mungu kwamba atakuja mara ya pili, twende wapi? Na kwamba ushindi utapatikana kama venye alipata ushindi pale msalabani. Naomba tupate ombi. Katika Kristo tutaja mbele zako tena Mfalme. Sisi kama watoto wako ni walegevu wa imani. Sisi ni wenye dhambi. Hatutendi mema kabisa katika ulimwengu. Kila mmoja hakuna jambo nzuri analokutenda sema kwamba amekutenda jambo nzuri lenye linafaa kuwa hai siku ya leo, ila ni kwa upendeleo wako, neema zako na rehema zako ndiposa tupatikana katika Sabato ya mtakatifu ili tukusifu na kukuinua. Katupa siku mwema kama Kristo, katuandae kwa ajili ya utukufu wako. Endapo kunena neno hili, Mfalme, kaniongoze, kanitumie kama Musa ulivyomtumia dhidi ya Farao, kanitumie kama chombo chako, kaniguze mdomo wangu ndiposa unene kupitia kwangu. Mambo machache katika sema na kuamini. Nilikuwa wapi?
Sema tujifunze kuhusu kujipea moyo katika imani, ama ndugu yangu jipe moyo, ndio naandiko pale. Sababu za kujipa moyo katika maisha ni kama zifuatazo. Ni kwamba tukisoma Zaburi 46 verse 1, na naamini mtasoma 46 verse 1, ni kwamba Mungu yupo katika shughuli zote ambazo tunafanya, tujue Mungu yupo, na ndio maana tunaambiwa katika safari hii, kama vile alipitia majanga ama mambo mbalimbali alipitia duniani, tunaambiwa kwamba yupo. 46 verse 1.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Mungu kwetu, samahani.
Zaburi 46 fungu la kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Tunaambiwa kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio la karibu, ama kwamba ni msaada unao nini?
Na nguvu utakaoonekana tele wakati wa mateso.
So ni kwamba Mungu yupo hata kama tunapitia mambo ya yale tunapitia katika maisha haya, kwamba Mungu yupo, tujue Mungu yupo na ni kwamba ni msaada wetu. Sababu ya pili ya kujipa moyo ni kwamba Yesu alishinda. Yesu alishinda. Tupate kitabu cha John 16 verse 33. Tupate hicho kitabu tuone kwamba Yesu alishinda katika ulimwengu, na ni kwamba Yesu alipitia mengi wakati alikuwa katika ulimwengu, hata zaidi ya tunapitia saizi.
Yohana 16 fungu la 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na imani ndani yangu, muwe na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Yesu alishinda. So hata sisi katika maisha yetu tunayoishi, unaweza kuwa unapata changamoto za kifamilia, changamoto za kibiashara, changamoto pia za imani, sababu zipo. Ukiwa kule nje unapata kuna changamoto kule nje kwamba kuna mvutano pande ile. So tunaambiwa kwamba Yesu alishinda majaribu yote ya duniani, na pia sisi kwamba ni kwamba tutashinda. Hatutaishi hapa hapa katika mambo kama haya ambayo tunaishi katika ulimwengu. Kuna siku alikuwa Mrs. Kimoroti aliuliza swali. Aliuliza aje? Akauliza mama nani? Mrs. Ayubu. Ukiambiwa kwamba uhame katika ulimwengu huu, sio aliuliza kama utahama, mama Ayubu akamwambia hatahama. Sababu ya nini? Wengine wakasema nitahama sababu ya shida ziko duniani. Unajua sema? So ni kwamba Yesu alishinda, pia sisi tutashinda. Sababu ya mwisho ya kujipa moyo inapatikana katika kitabu cha Revelation 21 verse 4. Ni kwamba Yesu aliahidi kwamba atafanya nini? Atarudi. Atarudi.
Ufunuo wa Yohana 21
Mlango wa 4.
fungu la 4. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha pita.
Turudie tena.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao,
Tunaambiwa kwamba arudipo atafuta kila chozi katika macho yetu. Ni kwamba hata kama tulikuwa tunalia sababu mbalimbali ambazo tunalia hapo huko ulimwenguni, hakuna kazi, mume ameniacha, mke ameenda, sijui nini, mambo kama hiyo. Ni kwamba atafuta kila chozi katika macho yetu.
wala mauti haitakuwapo tena,
Mauti haitapatikana tena katika ulimwengu. Sababu hata mauti ni pia ni janga ambalo linatusumbua katika ulimwengu.
wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita, atafanya mambo yote ambayo tumesikia pale juu. Sababu ni msoma ni mwalimu, mafunzo kwetu sisi waumini ni kwamba tuishi kwa imani. Imani ndio tunafaa kuishi nao katika ulimwengu, kwamba wenye Kristo amesema, wenye Mungu alituahidi, let us proclaim the promises that God gave to us. Tuishi kwa imani kwamba tutapata nini? Hicho Mungu alifanya nini? Alituahidi. Kitu cha pili ni tuwe na uvumilivu. Uvumilivu unahitajikana katika ulimwengu. Tusome kitabu cha Romans 5 verse 3 to 4. Tunahitajika uvumilivu katika ulimwengu ndiposa tuweze kuishi inavyostahili.
Warumi 5
Mstari wa 3 na 4.
fungu la 3 na la 4. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Turudie.
Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia,
Tunaambiwa tufurahi katika dhiki pia. Si wakati wa dhiki tunajikunja kana kwamba hatuoni chenye Mungu Yesu alikujia katika ulimwengu. Tuangazie, tufurahi ni kwamba na kwamba tujue kwamba Mungu yupo na anatushika mkono.
mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi,
Dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Ni kwamba wakati tunapitia katika dhiki, mwisho wake ni nini? Mama, mwisho wake ni nini? Saburi. Tunaambiwa pale mafuraha.
na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo,
Na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo.
na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Tumaini ndio tunafika mwisho pale kwamba tumaini, tunafaa kuwa na tumaini katika haya yote ambayo tunapitia katika ulimwengu huu. Tunasema ni uvumilivu, tuwe na uvumilivu katika mambo ambayo tunapitia na tukiangazia Kristo mwenye alitufia pale msalabani. Ya tatu ni kuwa na huduma kwa wengine. Huduma kwa wengine. Tupate 2 Corinthians 1 verse 4. Huduma kwa wengine pia tunahitajika kuwa na hiyo sisi kama wasafiri wa mbinguni. Moja mlango wake ama mstari wake ni wa 4.
Wakorintho wa pili 1 fungu la 4. Atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu.
Ni kwamba tufariji hata wengine, tuwaambie pia wajipe moyo, sababu kuna matumaini. Kuna matumaini katika Kristo. Ya mwisho ni kwamba tusubiri. Kwa nini? Kwa matumaini. Tusubiri kwa matumaini. Tukiangalia katika Biblia kuna watu ambao walipitia ama walishindana kwa kujipa moyo. Tuangalie Daudi. Daudi alikwenda kupambana na ule jitu. Inaitwa Goliathi. Sasa Daudi alikuwa na nguvu sana, bali alijipa moyo. Akasema mimi nitafanya nini? Nitashinda. Hakuwa na sana za vita. Hakuwa na ile manguo makubwa yale alikuwa anavaa wakati ule. Lakini alifanya nini? Alishinda kupitia kwa kujipea moyo. Alikuwa na gekotha ama ni tangu aje? Jina ni? Kombeo. Kombeo. Alikuwa na kombeo na jiwe.
Sasa hiyo jina ndio Gigura. Na hiyo ndio Daudi alitumia kwa kumwangusha ule adui ambaye alikuwa anasumbua wana wa Israeli wakati ule, ambaye ni Goliathi. Alimpiga moja akakufa. Na kuna jina hapo ni kujipea moyo, alijipea nini? Alijipea moyo. So hata katika maisha yetu pia sisi kama Wakristo ama waabudu siku ya leo, changamoto zipo, ziko kama mlima, tunaziangalia tunaogopa. Tunaomba tusiogope changamoto, tutafute suluhu, tuombe Mungu na pia tujipe moyo, tukabiliane na nini na hiyo changamoto. Mtu wa pili ni Joseph. Joseph alipokuwa anaota ndoto, anasema anaona sijui nini, anaona watu vinini vile vitu vinaabudu, vinamwabudu. Inaitwaje kwa Kiswahili? Hatusomi Biblia. Nyota na vile vinapiga magoti ni nini? Hiyo hivi vimefungwa vile vinyasi za ngano. So mandugu zake hawakumpenda. Lakini mwisho tunaona anaenda pande za kwenye aliuzwa, mwisho anakuwa nini? Anakuwa mfalme. Mtu mwingine ni Job. Job alipitia makubwa sana, yenye hata sisi kama hatujapitia kwa wakati huo sisi pia. Imagine Job anafilisika, mwenye alikuwa na kasi kama wangapi, vitu mingi sana alikuwa nazo. Lakini mwisho tunapata ugonjwa unakuja na shetani anaruhusiwa kumguza, mwisho anafilisika, mpaka mke wake anamwambia amkane nani? Amkane Mungu na afe. Lakini Job pale tunaona anajipa moyo pia. Anasema simkani Kristo. Anafanya mapenzi yake na mwisho tunaona anarudishiwa maradufu au mara tatu? Maradufu kwa utajiri wake. Mwisho nimemaliza. Mwisho kuna hadithi. Hadithi ni katika Isaia 44 verse 12. Tunaangalia mfua chuma hapa. Mimi naangalia kwa hadithi naona tuko wengi sana kama mfua chuma ama seremala. Tusome 44 verse 12. Hadithi ambayo ni ya kusikitisha sana katika maisha yetu tunaishi saa hizi.
Isaya 44 fungu la 12. Mfua chuma hufanza shoka, hufanya kazi kwa makaa, huitengeneza sanamu kwa nyundo, huifanyiza kwa nguvu za mkono wake. Naam, huona njaa, nguvu zake zikampungukia, asipokunywa maji huzimia.
Huyu ni mfua chuma ama blacksmith. Blacksmith tunajua kazi yake ni gani. Tunaenda pale soko, tunaitwa je, ni soko kama ni jua kali. Tunaona wanafanya hapa, kuna mwenye anazungusha kitu hivi, mwingine kwa moto pale, mwingine anapiga piga chuma. Hiyo kazi ni ngumu sana. Tunaona kwamba huyu mfua chuma tunaambiwa kwamba hufaza shoka, kufanya kazi kwa makaa, huitengeneza sanamu kwa nyundo, sanamu ya chuma, huifanyiza kwa nguvu za mikono wake, anatumia nguvu kwa mkono wake, na huona njaa, anasikia njaa, hajapata chochote chakula, anafua chuma bado, hata nguvu zake zinakuwa zikampungukia, mpaka mwisho akafanya nini? Anazimia. Pia sisi katika kazi zetu, tuko kazi pale sokoni, kuna mwenye anauza, kuna mwenye bodaboda kama mimi na mwingine, kuna mwenye kazi mbalimbali. Tunaambiwa kwamba mara nyingi tunaenda kazini, tunafanya, sisi tunaenda kazini, tunafanya kazi, mwisho wa siku tunapata shilingi 200. 200 ni kuja kwa nyumba. Ni 200. Na 200. Mwenzangu pale ama rafiki yako akwambia, umekuja na 200 pekee, hukupata ingine, hadi ndio imepitia. Tunaomba kwamba tujipe moyo na pia tupeane nini? Tupeane moyo pia sisi.
Ni kwamba mwambie ndugu yangu umekuja na pesa mingi sana. Mungu akusaidie siku nyingine ufanye nini? Uje ufanye vizuri zaidi ya hiyo. Tujipe moyo hata kama hatuna vingine. Isaiah 44 verse 13, tuangalie kapenta naye ama seremala. Hapa ni mifano ya mfua chuma na seremala ndio tunaangalia pale. Venye hata sisi tuna kazi mbalimbali. Lakini tusipopeana moyo katika maisha haya, tutapata tumezimia kama mfua chuma venye azimia pale. Sababu ya 44 verse 13.
Seremala hunyosha uzi, huiandika kwa kalamu yake. Sorry. Seremala hunyosha uzi, huiandika kwa kalamu ya mate, huitengeneza kwa rada, huiandika kwa vikali, huifanza kwa mfano wa mwanadamu, sawasawa na uzuri wa mwanadamu, ili ikae nyumbani.
Huyu naye tunaona seremala naye kazi yake pale. Hakuna kazi ambayo ni rahisi pale. Kwa mfua chuma hakuna kazi rahisi. Kwa pia kwa seremala tunaanza kwa kazi ya seremala. Tunaona anatafuta miti kule, anapasua mbao, anakuja, anatengeneza kitanda, anatengeneza wardrobe, anatengeneza pia viti. Pia tunaona hata inafanya kazi ya kufanya nini? Ya kudhachi nyumba. So hata seremala naye akona changamoto zake pale. Hapo ni watu wawili. Tuseme sasa ni mama Enjo pale na mwingine naye pale Mama Wanda. Mama Enjo kwa sokoni, Mama Wanda kwa wapi? Kwa duka. Sasa Mama Enjo anasema huko kwetu kumekauka, sijui hata nimeshinda njaa, nimelala njaa. Naambia Mama Wanda. Mama Wanda anasema hata kwa duka watu wanunui vizuri. Tunaomba tutiane moyo katika maisha haya. Ndipo tunaona pale katika verse 6 and 7, 41, Isaiah 41 verse 6. Tunaona seremala ikienda kwa mfua chuma. Seremala ikienda kwa mfua chuma 41 verse 6. Tukiendelea hivyo.
Isaya 41 fungu la 6. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye aliye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fu sorry. Na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akaisifu kazi ya kuunga akisema, ni kazi njema. Naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Tunaona hapo kwamba wakati tunaona hii hadithi ya watu wawili, mfua chuma na seremala, ambao ni mfano kwetu sisi kama Wakristo ama tukiwa pale nje katika kazi zetu. Tunaona kwamba tunafaa kupeana moyo. Tunaona hapa seremala anatoka, anaenda kwa mfua chuma. Anaenda kwa mfua chuma. Anamwambia seremala unyosha, anamwambia wakasaidiana kila mtu na mwenzake, wakasaidiana. Hapo tunaona pia karakta nyingine pale kusaidiana sisi kama Wakristo. Si kuvunja mwingine moyo, umwambie ati duka najua duka ifanyaje vizuri, najua kazi yako inakuwa hivi na hivi na hivi. Hapana, tunatiana moyo kama venye seremala alienda kwa mfua chuma, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, na kila mtu akamwambia ndugu yake awe na moyo mkuu. Katika safari ya mbinguni ina mambo mengi sana, ina changamoto nyingi sana. Tunafaa kupeana moyo kwamba tuwe na moyo mkuu katika safari hii, ndio tuweze kufika mahali wapi ambapo Kristo anaenda kutuandalia. Tunaona seremala akamtia moyo mfua dhahabu, yeye alainishaye kwa nyundo. Mfua dhahabu. Dhahabu, kuna siku Njoroge alikuwa anaongea hapo kwamba alikuwa anatuuliza kama kuna mwenye alishaona dhahabu. Kwa kuna mtu aliona dhahabu. Sasa tunaona hapa seremala anaenda anamwambia mfua dhahabu kwamba ajipe moyo, awe na moyo mkuu.
Ndiye ambaye alainishaye kwa nyundo, akamuhimiza yule apigaye fuaye, akimsifu kazi kuwa kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema. Tusidharauliane katika maisha haya, eti wewe ni bodaboda, wewe ni wa duka, wewe. Tutiane moyo, tusione kazi ya mwingine kwamba si haina malipo mazuri ama si nzuri. Tutiane moyo katika maisha haya na tuone kwamba tunasafiri kwa pamoja. Tumefika kama ulifika 7 8.
Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia, wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Tuachie hapo. Ni kwamba Kristo ama Mungu anatuambia hapa kwamba sisi ambao ni wateule tusiwe moyo. Ni kwamba anatuambia kwamba atatupea nguvu. Hiyo ni verse 10, verse 10. Kwamba tusiogope kwa maana Kristo pamoja nasi, na tusifadhaike kwa maana Mungu yupo pamoja nasi, na ni kwamba atatutia nguvu, nguvu ambayo ni ya kustaajabisha sana kupigana kwa ama kupigana na mambo ambayo yanatukumba. Kwamba atatusaidia. Naam, nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Kwamba Kristo anatuahidi pale kwamba atatushika mkono wa kuume na wa haki ya Kristo. Kwamba katika maisha changamoto ziko, lakini Kristo anatuambia kwamba atatushika mkono, anatuongoza kwa njia ambayo inastahili. 16 verse 33. Tumaliza na hiyo. John 16:33.
Yohana 16 fungu la 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Ni kwamba Kristo pale anatuambia kwamba katika hiyo Yohana ni kwamba anatuambia tujipe moyo, mna dhiki nyingi katika ulimwengu huu yenye tunapitia kila mmoja katika maisha haya, mpaka eti usweti ndio upate, na hiyo sweat nayo tukisweat nayo hatupati vizuri. Tutiane moyo. Kristo anatuambia pale alipitia katika ulimwengu huu, na pia anatuambia mna dhiki nyingi. Tupeane moyo katika maisha. Tusipeleke moshene kule ati ndugu yangu ako na nini, ndugu yangu ako na nini. Hapana, hiyo si kazi yetu. Tupeane moyo, tukumbatiane na tuendelee safari kwa pamoja. Naomba tuachie hapo, na Bwana Yesu atubariki na tuweze kufanya kulingana na mapenzi yake.
Ungesemaje kwa mahubiri mazuri? Tutasema sisi zote na wimbo namba ule wetu namba 8, kwa moto wa uhai.
Song number 80. Tupe moto wa uhai. Tuimbe. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi Roho Watakatifu.
Kwa kumalizia, tunaomba tujipe moyo. Kule kushindwa katika kazi, kutoka katika roho, familia ambayo imejaa majaribu, afya ambayo iko hatarini, tunaomba kwamba tujipe moyo. Kristo atatenda, atatenda sawasawa mapenzi yake. Bora tuwe na imani na tumuombe tukiwa tumenyenyekea mbele zake. Tunaomba kwamba tujipe moyo, maana Yesu ndiye kimbilio letu. Anaahidi nguvu kwa waliochoka. Wewe ambao umechoka, Mungu anaahidi nguvu kwako. Safari ngumu, lakini anaahidi nguvu kwako wewe ambao uliochoka na wenye kuvunjika moyo pia, sababu mambo kwa mengi kuvunja moyo. Amesema kwamba yeye atakupa maisha, atakupa imani ya moyoni na wokovu kwa wote wanaomwamini. Ni kwamba pamoja kwa hayo yote anatuahidi kwamba atatupea wokovu sisi ambao tunafanya nini? Tunamwamini. Huku tukisubiri ujao wake mara ya pili ambao sisi tunasubiri, ni kwamba tuzidi kujipea moyo katika maisha na tutazidi kubarikiwa na mambo yataenda vizuri katika maisha haya. Tuombe. Tunakushukuru Muumbaji Mfalme, wewe ambao uliye juu sana, hali ambapo hatuwezi paona Mfalme. Tuna imani kwamba Kristo ulitufia msalabani kwa ajili yetu. Maisha ambayo tunayoishi katika ulimwengu huu, unajua kila mmoja katika kanisa hili ama wale walio nje Mfalme. Unaahidi kwamba utatupea moyo, utatupea nguvu, utatushikilia mkono Mfalme katika biashara zetu. Umetufundisha kwamba tujifunze kupeana moyo pia kwa watu wengine, huku tukivumilia, sababu humu duniani hakuna raha. Maisha ya Kristo hayana raha Mfalme, bali Mfalme umetuahidi kwamba utatushika mkono hadi tufike kwako Mfalme. Tuomba kwa ajili ya walio wagonjwa katika nyumba hii, tuomba kwa ajili ya waliovunjika moyo, waliochoka Mfalme, enda kawainue, kawaongoze, katupe nguvu zote, katukirimie na upendo wako Mfalme. Acha amani ya Bwana, amani yako Mfalme iweze kuandamana pamoja nasi, kazidi kuwa manufaa katika maisha yetu, katika biashara zetu, katika kanisa hili Mfalme. Tunahitaji Mfalme ploti ambayo inakujengea na pia fedha ambazo za kufanya kazi yako iwe nyepesi Mfalme. Kijiji hiki kinakuhitaji Mfalme, enda kuwa pamoja na wao, kawaongoze katika haki na ukweli. Sote katuandae kwa ajili ya utukufu wako na ujao wako mara ya pili. Mfalme, tuenda kukumbukana wakati huu kwa pamoja nasi katika programu zote. Hadi katika Kristo tuomba na kuamini. Amen.